Fanya watu wajute. Siko hapa kuhubiri injili ya kuwafanya watu wajione ni maskini. Niko hapa kukueleza injili yenye uweza uletao wokovu, injili ambayo Biblia inasema kwamba ni habari njema. Haiwezi ikawa habari njema kama inamsikitisha mtu. Isingeitwa habari njema kama ingemfanya mtu aliye. Ilisemwa kwamba ni habari njema kwa sababu akiisikia anaikimbilia injili ya wokovu. Hiyo ndiyo injili ya amani, injili ambayo akiisikia mtu aliye mgonjwa anasema laiti ningelijua, ningelienda kwenye mkutano wa jioni ya leo. Injili ambayo mtu akiisikia. Kamata huyo, mlete hapa mbele kwa jina la Yesu. Mbebe, msaidieni kumbeba kwa jina la Yesu. Na wewe uliyejificha kwenye macho, umegeuza macho yake, umefanya macho kuwa macho ya ubaya, kwa jina la Yesu umeonekana na kukamata. Toka,
Mweke hapa, mweke hapa, mweke hapa.
toka, sogeza hapa, sogeza hapa.
Mweke kwa nabii. Nyie watu, tokeni hapa. Mleteni huku.
Naambia hivi, endelea kufunika macho yako, inamisha kichwa chako chini. Mapepo yana tabia ya kuwafunga watu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Vijana waimbaji wa kwaya.
Endelea kufunika macho yako. Yesu anafungua, Yesu anafungua, anafungua maisha yako, anafungua ndoa yako, anafungua afya yako.